Tunakuinua, tunakusifu, tunakuheshimu. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu nyingi na uweza wote. Tunakuhimidi, tunakusifu, tunakuheshimu, tunakutukuza Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Tunakuhimidi kwa kuwa ni mwema, Mungu mkuu mwenye nguvu nyingi. Asante sana kwa uwepo wako, asante sana kwa ajili ya ibada hii. Asante Mungu kwa kuwa umetuita na umetuleta, nasi tumekuja kukuabudu, tumekuja kukusifu, tumekuja kusikia kutoka kwako, tumekuja utuponye, tumekuja utuokoe, tumekuja utufungue na kutuweka huru, tumekuja utubariki, tumekuja Bwana ubadilishe maisha yetu. Tunakushukuru wewe uliye mjenzi na mpanzi. Tuko tayari kujengwa tena, tuko tayari kupandwa tena kwa namna ya kipekee siku ya leo katika ibada hii. Bwana usifiwe milele, Bwana utukuzwe milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaweka yote mikononi mwako, kila jambo na kila kitu, kila jambo na kila kitu, kila dakika na kila saa, mapenzi yako pekee yakatimizwe. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu. Asante Mungu kwa ajili ya moto wako ambao Bwana umekwisha uwasha. Asante Bwana kwa kuwa neema yako na nguvu zako zipo kwa ajili ya kuyatimiza makusudi yote ya moyo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Asanteni sana, asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada nzuri tena ya siku ya leo, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya wote tulioko mahali hapa. Pigie Mungu makofi uliyeko mahali hapa. Ni siku nyingine nzuri sana, sio kama siku zingine. Kuna jambo jipya Bwana analo kwa ajili yako, na wewe umepata nafasi hii, basi twende pamoja. Haleluya. Tunaendelea na swali na jawabu. Tunaendelea kujibu lile swali, Yesu ni nani? Na ibada yetu iliyopita tulijifunza au tuliona Yesu ni kuhani mkuu, na tukaona umuhimu wa nafasi yake ya ukuhani mkuu kwenye maisha yetu. Na tukasema kila tunapopata jibu la Yesu ni nani, imetuongezea, inalenga kuimarisha kumjua Mungu zaidi, kumjua Yesu zaidi, na hivyo kumjua Mungu zaidi, kujua uweza wake, kujua nguvu zake, tuweze kumpenda zaidi, na katika kumpenda zaidi basi tuweze kumtumikia, na hivyo tuweze kupata yale mema na zile baraka alizoziandaa kwa ajili yetu. Sasa tukaona Yesu kama kuhani mkuu anatekeleza majukumu tofauti tofauti. Ni kuhani mkuu, na kwa hiyo nafasi anayo majukumu kadha wa kadha ambayo anayatekeleza kwenye maisha yetu. Na tukaona ni mwakilishi wa watu mbele za Mungu. Kwa hiyo anaenda kwa Mungu kama kuhani mkuu, anaenda kuwakilisha. Kama kuhani mkuu ni mpatanishi, anayo kazi ya mediation, anayo kazi ya upatanishi na usuluhishi. Kwa hiyo ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, lakini pia ni mpatanishi kati ya wanadamu na wanadamu, kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na Mungu. Yesu ni msuluhishi na ni mpatanishi. Na tukaona yale makosa au dhambi, unapotenda dhambi tayari umeingia kwenye mgogoro na mafarakano na Mungu au na watu. Kwa hiyo Yesu yupo kwa ajili ya kufanya upatanishi na usuluhishi. Na lakini pia tukasema kwa nafasi yake kama kuhani mkuu anayo nafasi ya kutoa sadaka. Anatoa sadaka mbele za Mungu, anapeleka sadaka yako mbele za Mungu. Na tukaona tofauti na makuhani wengine wakuu waliomtangulia, tunaangalia hiyo ukuhani mkuu unavyotoka huko, lakini tunaona yeye ndiye kuhani mkuu pekee ambaye kwa damu yake na kwa mwili wake alipeleka hiyo sadaka mbele za Mungu, na tofauti na makuhani wakuu wengine, na hilo likamfanya kuwa tofauti na ile. Lakini pia hii sadaka yake na sadaka yake hii aliyoitoa kwa Mungu ameitoa mara moja tu. Makuhani wengine wakuu Wale makuhani wa Kilawi au wale makuhani wengine kabla ya wale makuhani wa Kilawi kuingia, tunaona walikuwa wanalazimika kutoa dhabihu kila wakati, kila mwaka, lakini pia walikuwa wanawajibika kutoa dhabihu kwa ajili yao, kufanya utakaso kwa ajili yao. Lakini tukaona huyu ni kuhani mkuu ambaye hakuwa na dhambi, na ile hali ya kutokuwa na dhambi ikamweka kwenye mazingira bora zaidi ya kutekeleza majukumu yake ya kikuhani, kwa sababu hahitaji kujitakasa kwanza, hahitaji kujitengeneza kwanza, hahitaji kujipatanisha na Mungu kwanza, kwa sababu mambo yake yako vizuri. Kwa hiyo tukaona anafanya hiyo kazi ya kutoa sadaka au kupeleka sadaka mbele za Mungu, na kama kuhani mkuu ametoa dhabihu yake ile moja, na sisi sasa sadaka mbalimbali tunazozitoa kwa Mungu tunazipeleka kwake kama kuhani mkuu, na yeye kwa sadaka yake ile kuu ambayo tayari iko mbele za Mungu anaweza kupatanisha sadaka yetu na sadaka yake, na hivyo kufanya matoleo yetu mbele za Mungu yawe na thamani kubwa. Unatoa sadaka, lakini hiyo sadaka haiendi mbele za Mungu kama yenyewe jinsi ilivyo. Inapofika kwake anaibusti. Haleluya! Mwambie jirani yako anaibusti. Anaibusti kwa sadaka yake ambayo ni takatifu na ni kamili kabisa. Kwa hiyo ile ya kwako, yale mapungufu yaliyopo, kwa ile imani ulionayo kwa sadaka yake ile moja, basi na sadaka yako inakamilishwa. Sadaka yako inakamilishwa, inakuwa empowered, inapata nguvu zaidi, na inaweza inafika mbele za Mungu ikiwa katika kiwango kingine. Kwa hiyo ana empower sadaka yako, anaibusti, kwa maana inapata kibali, inapata ukamilifu, inapata utakaso, na hivyo inaweza ikawa ikafanya kazi kubwa zaidi inapoungana na hiyo sadaka yake. Lakini tukaona yeye kama kuhani mkuu pia ana nafasi ya kututakasa, ana kazi ya kututakasa, kazi ya kututakasa. Kwa hiyo tukaona hizi kazi zote anazifanya, lakini na kazi zingine ambazo anazifanya kama kuhani mkuu. Na leo nataka nilete kazi hii moja ambayo naomba Mungu tuielewe vizuri na tuiapply vizuri. Na nikasema kwamba tunapopata haya mangamuzi, tunapata haya mangamuzi au revelation, tunapata haya mangamuzi ya Yesu ni nani, kinachofuata kwetu ni application, ni kwenda kuweka vile vitu kwenye vitendo ili viweze kuzaa matunda. Ukipata ufunuo alafu usiufanyie utendaji, ukauacha tu, hauwezi kukuletea yale matokeo yote yaliyokusudiwa. Kwa hiyo ninaamini wiki hii umehusiana naye kwa namna ya kipekee sana kama kuhani mkuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kitabu kile cha Waebrania, fungua nami kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ile ya 7. Waebrania sura ya 7 mstari ule wa 22. Waebrania sura ya 7, kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 22. Na kitabu cha Waebrania tofauti na vitabu vingine kwa kweli kimeeleza habari za ukuhani wa Yesu kwa kiwango na kwa ndani zaidi. Na ni kitabu ambacho kinafanya contrast, yani kinatofautisha Agano Jipya na Agano la Kale pengine kuliko vitabu vingine vingi. Kwa hiyo kinatoa ufafanuzi mwingi sana unapoanza kukisoma kile kitabu cha Waebrania. Ni kitabu ambacho kiliandikwa kwa Waebrania, na kwa sababu walikuwa kwenye Agano la Kale, mwandishi akawa anajaribu kuonyesha Agano Jipya ni nini, tofauti wa hili agano ambalo tumekuwa tunalo na Agano Jipya. Kwa hiyo ameweka ufafanuzi mwingi sana ambao unapokisoma kinaweza kikakupa mwanga wa kulisoma Agano la Kale vizuri zaidi, lakini pia na ukaweza ukajua Agano Jipya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kama intersection fulani hivi, ni sehemu ambayo nimejaribu kuleta pamoja ufafanuzi wa kimungu juu ya Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa angalia kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 7, tasoma ule mstari wa 22, taanza kusoma mstari wa 22 hadi wa 25. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae.
Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamwijiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Haleluya. Asema tena, basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini. Sasa nataka tuangalie kwamba Yesu ni mdhamini wetu. Yesu ni mdhamini wetu. Yesu kama kuhani mkuu anayo kazi ya kiudhamini, anafanya kazi kama mdhamini. Sasa anapofanya kazi kama mdhamini, sasa ni mdhamini wa agano lililo bora zaidi, agano lililo bora zaidi, na hili ni agano jipya. Sehemu nyingine anasema agano lililojengwa lenye ahadi zilizo bora zaidi. Anasema lile agano jipya kwa sababu maana yake lile la kwanza limekuwa kuukuu. Sehemu nyingine anasema hivyo. Sasa mdhamini ni mtu wa namna gani? Mdhamini ni mtu wa namna gani? Au kudhamini ni nini? Mdhamini ni mtu wa namna gani? Au kudhamini ni kufanya nini? Kwa mujibu wa dictionary, ukienda kwenye dictionary ya kwenye Biblia, dictionary ya Biblia ya King James, unaweza ukaona ufafanuzi huu wa kibiblia juu ya mdhamini. Na neno la Kiingereza ambalo amelitumia pale, anatumia neno surety. Surety. Surety au guarantor. Guarantor, neno ambalo limetumika. Kwa hiyo kwa Kiingereza ametumia neno surety au guarantor kwa Kiswahili, na anapokuja kwenye kudhamini anasema kwamba ni mdhamini ni yule ambaye anajiweka tayari kuwajibika kwa vitendo vya mtu mwingine. Mdhamini ni yule ambaye anajiweka tayari kuwajibika kwa vitendo au kwa utendaji wa mtu mwingine. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mdhamini ni yule ambaye anajiweka tayari kuwajibika, kwamba labda kuna pande mbili tatu zinataka kuhoji au zinataka kupata uhakika wa utendaji au vitendo vya mtu fulani. Sasa kwa sababu hawamwamini, anatokea mwingine ambaye anajiaminisha au anaaminika kwao, na anasema mimi nitawajibika kama huyu akiharibu, kama huyu akikosea, kama huyu akiiba, kama huyu akitoroka, mimi nitawajibika. Maana yake nitalipa gharama au nitafanya kile kitakachotakiwa kufanywa badala ya huyu. Kwa hiyo yule ambaye anajiweka tayari kuwajibikia vitendo vya mwingine, huyu ni mdhamini. Lakini pia tuseme kwamba kwa mdhamini au kudhamini ni kuhakikisha usalama dhidi ya hasara au uharibifu. Anapojiweka hapo tayari, maana yake anawahakikishia usalama, anahakikisha usalama au anahakikisha kwamba kama hasara itatokea ataikava. Haleluya. Kama uharibifu utatokea ataukava. Kwa hiyo huyu ambaye anahakikisha usalama wa mali au usalama wa vitu au usalama wa mkataba au usalama wa makubaliano fulani, basi huyu anaitwa mdhamini. Na ni kusema kwamba mdhamini pia anahakikisha kwamba masharti ya mkataba au masharti ya agano au masharti ya makubaliano ya pande mbili au tatu zinazohusika, kwamba pande mbili tatu zinahusika kufanya mapatano fulani au mkataba fulani au makubaliano fulani. Sasa mdhamini anaingia pale katikati kwamba yeye anasema mimi nitahakikisha kwamba masharti yote au vipengele vyote vya huu mkataba vinafanya nini? Vinatekelezwa. Kwa hiyo mdhamini anachukua nafasi kama hiyo. Haleluya. Lakini pia mdhamini kwa muktadha wa, kwa mfano kwa masuala ya fedha na masuala ya kibenki, mtu anaitwa mdhamini ni yule anayetia saini kwa ajili ya mkopo. Kwa mfano, mtu anataka kuchukua mkopo, anatia saini kwa ajili ya ule mkopo kwamba ahakikishe kwamba ikiwa mkopaji hatalipa, yeye atawajibika kulipa. Mtu anaenda kwa mkopeshaji, mkopaji. Kuna pande hizi mbili, kuna mkopaji na mkopeshaji. Sasa mkopaji anaenda kukopa, yule anayekopesha akimwangalia hamwamini. Sasa tunafanyaje? Anatokea mwingine katikati hapa ambaye mkopeshaji anamwamini. Kwa hiyo sasa yule mkopaji anapewa kile kiasi anachotaka, kama ni cha fedha anapewa, au kama ni mali Anapewa, na huyu anasema kwamba mimi nitawajibika, kama huyu hatalipa mimi nitafanya nini? Nitalipa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kama anaaminika kiasi cha kutosha yeye mwenyewe, basi akisimama tu, kumbe ni fulani, basi haina shida, wewe chukua, wanajua hivi. Lakini huyu naye kama hawana imani naye sana, wanasema unaweka nini sasa? Anasema naweka nyumba au naweka kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu ambacho anaweza akakipeleka kinakuwa ni huyo ni mdhamini. Au unaweza ukaenda mwenyewe kwa mkopaji, lakini hawakuamini sana, ukasema sasa mimi naweka nyumba au naweka kiwanja au naweka gari. Okay, wanasema basi. Kwa hiyo ile gari ile au kile kiwanja unachokiweka badala ili kuhakikisha kwamba utalipa, hapo hiyo gari imekudhamini au nyumba yako imefanya nini? Imekudhamini, au kitu fulani kimekudhamini. Kwa hiyo kinatoa hakikisho, yule mkopeshaji au yule mtoaji anahakikisha kwamba hatapata hasara, hatapoteza, baada ya kuona udhamini ambao umewekwa. Haleluya. Kwa hiyo katika muktadha wa mambo ya kukopa na kukopa, lakini kama ni mambo ya mahakamani, mtu fulani anatuhumiwa kwa kosa fulani, anakamatwa na vyombo vinavyohusika, sasa anapelekwa mahali, anawekwa rumande. Shawekwa rumande, sasa wanasema okay, wakati hili shauri linashughulikiwa, wakati shauri linaendelea, basi huyu ana haki ya kutoka nje ya rumande, lakini tunamwachaje nje? Tutakuwaje na uhakika hatatoroka? Kwa hiyo inatakiwa apatikane mdhamini ambaye anasema huyu mwacheni atoke, aendelee na shughuli zake, na anapoendelea na shughuli zake huyu, mimi nitahakikisha asipotokea, mimi nitafanya nini? Nitatokea. Kwa hiyo siku ya kesi au siku yoyote ambapo ile mamlaka inapomtafuta yule mtu, huyu mdhamini anao wajibu wa kuhakikisha kwamba yule anafanya nini? Anapatikana. Kama hapatikani, anaenda yeye, na yeye ndiye atakaye wajibika. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Yesu ni mdhamini wa agano jipya, agano lililo bora, lenye ahadi zilizo bora. Ni agano kati ya Mungu na watu. Ni agano kati ya Mungu na watu. Na Mungu ameahidi mambo kadha wa kadha. Haleluya. Mungu ameahidi mambo kadha wa kadha kwa ajili yako wewe ambaye unaingia kwenye hili agano jipya. Na wewe ambaye unaingia kwenye hili agano jipya, kwenye mikataba kunapokuwa na hizo pande mbili, kila upande una wajibu wake. Wewe kuna wajibu wako nao, na Mungu anao wajibu wake. Sasa Yesu anakaa hapa katikati, anasema yeye ni mdhamini wa hili agano. Maana yake anasimama anamwambia Mungu, chochote kitakachotokea kwa hawa watu mimi ninawajibika. Lakini pia anatuhakikishia na sisi watu kwamba Mungu atatekeleza ahadi yake. Kwa hiyo anadhamini huu mkataba, anadhamini haya makubaliano. Umenielewa ninachosema? Mpigie huyu mdhamini makofi mengi. Haleluya, haleluya. Na kama nilivyosema, katika kudhamini lazima pawepo na kitu kinachohakikisha. Hakikisha kama nimesema, unaweza ukaweka nyumba, unaweza ukaweka gari, unaweza ukaweka shamba, unaweza ukaweka hiki na kile, unaweza ukapeleka vyeti vyako, unasema mimi kadi yangu ibaki hapa mpaka nitakapofanya hivi, au kitambulisho changu kibaki hapa, au kitu fulani kibaki hapa hivi na nini. Sasa na Yesu naye katika kusimamia hili agano jipya, yeye alitoa mwili wake na damu yake, alitoa mwili wake na damu yake iwe sasa ndiyo inayodhamini hili agano, damu yake. Kwamba sasa wewe ukiangalia ile damu, ukiangalia mwili wake, na Mungu naye anaangalia ile damu yake, anaangalia na ule mwili wake, basi wote tunapatanishwa hapo, tunakaa tunatulia, kwa sababu hapo tunao uhakika. Unao uhakika kama mtu na Mungu anao uhakika kama mtu, na Yesu yuko mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia inatuambia ni mdhamini wa agano lililo bora, agano lenye ahadi zilizo bora. Baada ya lile agano la kwanza ambalo udhamini wake ulikuwa ni kwa sadaka na kafara za wanyama, ambalo Mungu alilifanya na wana wa Israeli. Unakumbuka Lile halikuweza kufanikiwa. Biblia inasema kwamba Mungu akaona alete agano jipya lililo bora, mkataba mpya. Ni kama alireview mkataba, akaona huu mkataba, masharti yaliyopo kwenye huu mkataba kwa kweli, na it was in our favor, ilikuwa ni kwa ajili yetu. Baada ya kureview masharti ya mkataba kwenye agano la kale, Mungu akaona haya masharti yanakuwa ni magumu. Na kwa kweli ukiangalia taratibu zile za agano la kale, unaposoma kitabu cha Walawi, unasoma Kumbukumbu la Torati, unasoma yale zile procedure na zile sheria, yale mambo yote, unaona ni mambo ambayo si madogo, ni mambo ambayo yanachosha. Ukiangalia hata ule utaratibu wa ibada na lakini vile vitu vyote vilikuwa bado vilikuwa vinashindwa kumleta Mungu na watu na kufanya Mungu akae ndani ya mtu na mtu akae ndani ya Mungu. Kwa hiyo huo kiwango hicho cha upatanisho au kiwango hicho cha makubaliano na urafiki na uhusiano kwenye agano la kale kilikosekana. Kwa hiyo kwenye agano jipya, kwa njia ya kutokana na ubora wa ile dhamana, ile dhamana iliyowekwa, kwa sababu ya ubora wake na kiwango chake na thamani yake kuwa ni ya juu sana, sasa inatoa garanti ya Mungu kuja kukaa ndani yako na wewe kukaa ndani ya Mungu. Si kitu chepesi. Kwenye agano la kale hakikuwepo. Agano la kale hata kama ni Roho Mtakatifu alikuwa anakuja anafanya kazi zake anaondoka. Anakuja anafanya kazi zake anaondoka. Alikuwa hakai ndani humo kwamba yumo wakati wote. Na wakati huo Roho Mtakatifu wala hakuwa kwa ajili ya kila mtu. Ilikuwa ni kwa ajili ya few selected individuals ambao Mungu alikuwa anawachagua kama manabii. Hao ndio ambao Roho Mtakatifu alikuwa anaweza akatua kwao. Unaona, ni kama ndege inasafiri, inatoka, inakuja, inatua, inashusha mzigo, alafu inafanya nini? Inaondoka. Kwa sababu ya ubora wa lile agano lililokuwa la kwanza. Lakini kwa ubora wa agano jipya sasa inatoa uhakika kwamba Mungu anaweza akaja akakaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake. Ninyi washirika wawili, usalama, yani ile comfortability yenu au ule hicho kiwango hicho cha mahusiano kimetengenezwa kulingana na mkataba ule, na ule mkataba ambao Yesu ndiye ameudhamini. Kwa hiyo amedhamini. Kwa hiyo leo unapokutana na Mungu kama Mungu ni kwa sababu tumedhaminiwa. Mungu anajua kuna dhamana na mimi najua kuna dhamana. Na kwa kweli hichi ni kitu ambacho si kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Yesu ni mdhamini wa agano jipya, agano lililo bora, agano lenye ahadi zilizo bora. Haleluya, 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 haleluya. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya 24 mstari wa 6 tumeona kwamba Mungu anaahidi kujenga, Mungu anaahidi kutupanda. Sasa kukujenga na kukupanda ni investment. Kujenga na kupanda ni uwekezaji. Sasa Mungu anapokuja kuwekeza, anapokuja kupanda, anapokuja kujenga, anahitaji uhakika. Uhakika wa kwamba hatapoteza. Haleluya. Anahitaji hakikisho la kwamba hatapoteza. Kama ni karama anaiweka ndani yako, awe na uhakika. Kama ni neema, awe na uhakika. Kama ni baraka fulani anaweka, kama ni ustawi fulani, kama anakufanikisha kwenye biashara, kama anakufanikisha kwenye kazi na kwenye taaluma yako, kwenye kipawa chako, awe na uhakika kwamba hatapoteza katika huo uwekezaji. Angalia kile kitabu cha Wakorinto, ni kuonyeshe pale kitu fulani. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nisema kwamba ili ufaidike vya kutosha na Yesu na Mungu wake na ubinadamu wake, lazima ujue hivyo vipengele mbalimbali ambavyo vinatuaddress, vipengele mbalimbali ambavyo vinahusika na sisi. Na kadiri unavyovielewa hivyo vipengele, inakuweka kwenye nafasi ambayo unaweza ukafuatilia na ukapata kilicho chako. Sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Hebu sema mimi, sema mimi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Sema mimi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Hii ni nzuri sana. Hebu mpigie Mungu makofi kwa kukufanya kuwa shamba lake Na kukufanya kuwa jengo lake. Kwa hiyo kama shamba, manake Mungu ni mkulima. Anatakiwa alime ndani yako, anatakiwa apande. Sawa sawa, alime, apande mazao, alafu avune. Na kama jengo, anashughulika na jengo, manake kuna ujenzi wa hili jengo, kuna kuweka hiki kwenye jengo, kuna kuweka hiki kwenye jengo, kuna kuweka kile, kuna kuweka kile kwenye kuweka kile. Kwa hiyo Mungu ni mpanzi, sisi ni shamba. Lakini pia Mungu ni mjenzi, sisi ni jengo. Kwa hiyo unapojua hivyo, sasa anakuja sasa ili aweze kujenga na kupanda hivi vitu. Ile anapokuwa mdhamini, anakuwa na uhakika kwamba atakachopanda, atakachojenga kitafanya kazi vizuri, hatapoteza. Unanielewa? Anakuwa na uhakika wa kutokupoteza kwenye investment, kwenye shamba lake, au hatapoteza katika hili jengo. Atakwenda gorofa ya pili, atakuongeza gorofa ya tatu, atakwenda gorofa ya nne, anataka kuweka mlango hapa, anataka kuweka madirisha haya, anataka kuweka hivi, anataka kuweka hiki na kile kwenye hili shamba. Anakuwa na uhakika kwamba hatapoteza. Na hapo ndipo udhamini unapokuwa unahitajika, udhamini. Na sio tu kwamba Yesu ni mdhamini tu, lakini mahusiano yako mazuri na mdhamini wako yanahakikisha udhamini kuendelea kuwepo. Angalia, mtu ameenda, alikuwa na kesi, amewekwa rumande, alafu mdhamini ameenda pale, amemdhamini, ametoka. Alafu unatoka unamshukuru mdhamini wako, unakushukuru sana bwana, umenitoa humu. Wakati huo unakumbuka kwenye kile chumba mambo jinsi yalivyokuwa, au kama ulikuwa unapata zawadi za huko rumande. Haleluya. Yes. Sasa unatoka unashukuru, alafu unashukuru, baada ya siku mbili tatu unaanza kumisbehave. Mdhamini wako anataka, kwa sababu mdhamini lazima keep, yani lazima akutrack, lazima ahakikishe, yani wewe na mdhamini lazima mawasiliano yenu na lazima muendelee kuwa, kwa sababu mdhamini vinginevyo anaenda kuwithdraw, anaenda kutoa udhamini. Na mdhamini anapoona mwenendo wa yule anayemdhamini hauridhishi, anachokifanya anaenda mapema, anasema aisee, hebu tuende kule, tunaenda kutukanga. Afika pale mtu anasema jamani, ule udhamini wangu naomba ni ufanye nini? Ni utoe. Na kisha utoa, anakuacha hapo, anaondoka mpaka utafute mtu mwingine wa kukudhamini. Kwa hiyo uhusiano wako na mdhamini wako kwenye jambo fulani, au hata kama ni wapi upo, uhusiano wako na yule mdhamini wako ni kitu cha muhimu, sio cha muhimu, ni cha lazima. Haleluya, ni cha lazima. Sasa kuna watu ambao kwa kuokoka, kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, umemsema Bwana uwe mdhamini wangu, lakini baada ya hapo haupatikani. Haupatikani. Unaanza kumisbehave. Kwa hiyo anachokifanya Yesu ni kufanya nini? Ni kwenda kuondoa udhamini. Na look here. Na sasa uzuri wa yeye jinsi ilivyo, ule udhamini anaweza asiutoe wote, lakini anapunguza value ya dhamana. Haleluya. Anapunguza value ya kukudhamini. Kwa hiyo kama ule mdhamana aliyokuwa amekuwekea mbele za Mungu ulikuwa unakuruhusu hata kusafiri nje ya nchi, unaweza ukaenda Ulaya, unaweza ukaenda Marekani, unaweza ukaenda Japani, unaweza ukazunguka hivyo vyote kwa sababu ya thamani ya ule mkataba. Anaweza akaenda akasema, huyu mtu sina uhakika na huko Japani na Amerika anakoenda, sasa ninaomba nipunguze dhamana yangu hapa, yeye safari zake ziwe za humu humu ndani tu, humu humu ndani. Kwa hiyo mara unashangaa unaenda airport unataka kusafiri nje ya nchi, hii kitu imezuiliwa, huruhusiwi kwenda nje, kwa sababu mdhamini wako, kwa sababu ya kutokuaminika kwako, ameshaenda amepunguza thamani ya dhamana yake. Kwa hiyo na ile freedom uliokuwa una enjoy kwa sababu ya ile dhamana imepungua. Basi anakutarajia kama una akili nzuri urudi, wewe useme bwana, utengeneze, ufanye mapatano na nini, utengeneze upya, urudi vizuri, alafu anaweza akaenda akaongeza dhamana yake. Lakini kama kichwa chako hakiendi vizuri, umekuta kwamba umezuiliwa safari za nje, anasema hata za humu ndani bado zinanitosha. Basi unaanza kupiga, mara umeenda mkoa fulani, mara umeenda Lindi, mara umeenda Ruvuma, mara umeenda huyu anaangalia sasa, huyu mtu haelewi bado, harudi kuja tuzungumze. Basi anaenda tena kwenye dhamana yake, akasema huyu dhamana yake naomba asitoke nje ya Dar es Salaam. Haleluya. Huyu ni Yesu amekudhamini kule mbele za Mungu. Sawa? Kwa sasa unapoenda huyu unataka kwenda nje, ukifika tu karibu natoka nje ya mpaka wa Dar es Salaam unakuta kibao pale, we huruhusiwi kwenda nje ya Dar es Salaam. Kama una akili nzuri Utarudi kwa mdhamini kutengeneza. Lakini kama akili haijakaa vizuri, hapa Dar es Salaam inatosha. Kuna Kinondoni, kuna Ungindoni, kuna Kawe, kuna Ubungo, kuna wapi huko Maswi wapi, kuna Gongo la Mboto, mbona inatosha. Huyu anaenda kupiga. Mdhamini anaangalia huyu jamaa haelewi. Basi kwa hiyo anaenda, okay, anakaa wapi Kigamboni? Basi unaenda pale anasema huyu dhamana yake anaruhusiwa kuzunguka Kigamboni tu. Basi unataka kuvuka feri pale, unaambiwa wewe huruhusiwi kutoka huko. Unataka kwenda kupita darajani kule, mama akicheka huyu ni fulani, ase umezuiliwa, huruhusiwi, yani kibali chako haikuruhusu kutoka nje ya Kigamboni. Kama unaelewa utarudi kwa mdhamini, lakini kama uelewi unaendelea kusema Kigamboni inatosha tu, kuna Tungi, kuna Kisiwani, kuna Cheka, kuna Mwasonga huko na nini, basi afu na kuna wapi huko, basi unaendelea, mdhamini anaendelea. Ndivyo Yesu anavyodili na sisi. Na unajua anapokupunguza hivyo amepunguza baraka. Baraka ambazo ungezipata, yale ambayo ungeyapata nje ya nchi huwezi tena kuyapata. Utapata yale ambayo ungeyapata mikoani huwezi tena kuyapata. Kwa hiyo unazidi kuwa limited, lakini kwa sababu bado una ka movement kanaendelea na miaka inaendelea, basi unaendelea, basi hapa Kigamboni pale unapiga, sasa huyu mtu haelewi, basi naondoa dhamana yake. Sasa hiyo ni udhamini alionao kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yako. Amedhamini kazi yako, amedhamini biashara yako, amedhamini huduma yako, amedhamini watoto, amedhamini masomo yako, amedhamini taaluma yako, amedhamini future yako, amedhamini mipango yako, amedhamini ndoa, amedhamini watoto, amedhamini kila kitu unapodhaminiwa hivyo. Kwa hiyo sasa ule udhamini unazidi kupungua kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa yule anayekudhamini. Baadaye anagundua kumbe bado hujaelewa. Okay, basi anarudi tena kwa mdhamini, anasema sasa huyu asitoke Ungindoni. Basi unaenda pale unataka kwenda Kibada, wewe huruhusiwi kutoka Ungindoni. Haya ni mambo ya ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako ni mambo ya ulimwengu wa roho hayo. Mwambie ni mambo ya ulimwengu wa roho. Kukosa mahusiano mazuri na huyu mdhamini wako wa Agano Jipya kuna kuweka limitation. Unawekewa mipaka, unawekewa mipaka. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa mahusiano, mawasiliano na maelewano mazuri na mdhamini wako. Sasa mdhamini hakuamini. Hakuamini. Kwa hiyo ule uwezo, ule upana, marefu na kimo, dimensions zote zile za kuhusiana nawe zinazidi kuwa limited. Maana unashangaa huwezi kutoka Ungindoni. Kama unaelewa utarudi uombe msamaha, utengeneze. Na ukirudi sasa unaomba msamaha, unatengeneza, anaweza akakufungulia. Haya, sasa anza kuzunguka zunguka Kigamboni tena tuone, anza kuzunguka zunguka Dar es Salaam tuone, anza kuzunguka zunguka hivyo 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 unaenda. Lakini kama huelewi, ndio ile unakuja unakuta sasa umezuiliwa Ungindoni tu. Lakini kama huelewi kabisa, sasa unazuiliwa nyumbani kwako. Sasa unapozuiliwa nyumbani kwako ndo mambo yanazidi kuwa magumu. Hapa kaakili kanaweza kakaelewa. Lakini kama hakaelewi, basi kaza kwa sababu kuna namna nyingine. Labda nitafute mdhamini mwingine. Naona huyu sasa mambo yamekuwa si, hapo ndo kwenye ulimwengu sasa. Hapo hivi vitu vyote vilikuwa vinaathiri maisha yako ya kiroho na nini, ulikuwa unaathirika, kazi zako zinaathirika, biashara, taaluma yako, maendeleo yako yanazidi kuathirika, huduma yako inazidi kuathirika, unapunguzwa, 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 inafika mahali sasa, sasa hapo ni sasa huwezi kutoka tena. Basi hapo sasa huko ni almost zero. Sasa ni karibu ule udhamini unaweza ukafutwa kabisa, inakusubiri tu. Ukiamua sasa basi tena mimi ngoja nitafute namna nyingine, nitafute mpango mwingine, basi na ule udhamini unakuta tena hauna nafasi tena kwenye maisha yako. Yesu ni mdhamini, anatudhamini. Na kama mdhamini yoyote wa kawaida wa mambo yetu haya ya kawaida ya mwilini, anataka baada ya kuweka ule udhamini unaweza ukaenjoy zaidi kwa kulingana na degree ya mahusiano mazuri ulionayo na mdhamini wako. Na Mungu ameahidi baraka nyingi sana. Ameahidi baraka nyingi sana kupitia. Sasa tunasema kwamba mimi ni shamba, mimi ni jengo. Kwa hiyo kama anakudhamini kwa udhamini mkubwa, utajenga jengo kubwa, utalima shamba kubwa, utapanda na vitu vitaenda vizuri. Utapata mbolea, utapata nini, kama ni shamba utapata mbegu nzuri kwa wakati, utapata zile kama ni tuseme mechanization, agricultural mechanization, vile vitu vyote ambavyo vinahitajika, kama ni pesticides, kama ni vitu vyote vinavyohitajika ili uweze kulima vizuri na kuvuna vizuri, huduma zote zile za kifedha au za nini utazipata vizuri na mambo yako yataenda vizuri kama shamba.
Lakini kama ni jengo pia, building materials zitafika kwa wakati, na gharama za ujenzi atahakikisha kila kitu kinakaa kwa wakati wake na mahali pake. Na kwa jinsi hiyo mambo yako utaona yanafurahi. Na sasa utaona hapo unamfurahia Yesu, unamfurahia Yesu kwa sababu kila kitu kinaenda vizuri. Lakini sasa inapokuja kwamba ni umedhaminiwa lakini hutaki kuwa karibu na huyu mdhamini kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya kusali. Tunakuwa karibu na huyu mdhamini wetu Yesu kwa kusoma neno, kwa kutafakari neno, kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kutoa sadaka, kwa kufata. Amesema usifanye kitu fulani, haufanyi. Amesema usiibe, hauibi. Amesema usiseme uongo, hausemi uongo. Kwa hiyo yale maelekezo yake anayoyatoa, unapozidi kuyashika, huyu mdhamini anazidi kufanya vizuri. Lakini pia kuna sehemu nyingine tutamuona ni mtetezi, ni wakili. Kwa hiyo anapokuwa anakudhamini, lakini kwenye hiyo kesi au kwenye hilo shauri tena anasimama mahakamani kukutetea. Sasa amekudhamini wakati alafu unasubiri akutetee. Huku una mgogoro tayari, una mgogoro naye kama mdhamini. Je, unafikiri huo mgogoro hauendi hata kwenye level ya kukutetea? Kwa sababu kama mdhamini amekuwekea udhamini alafu baadaye ndiye huyo huyo anayekutetea, ndiye wakili wako, tayari huyu wakili anakuwa tayari ameshajua huyu mtu kweli ana shida. Sasa unamteteaje? Umemdhamini na mtetea. Kwa hiyo sasa anapopunguza udhamini, equally anapunguza utetezi. Kwa hiyo utetezi unapungua na udhamini unafanya nini? Unapungua. Yesu ni mdhamini wetu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amedhamini utimilifu wa ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Mungu ameahidi nitakuponya, lakini uponyaji unaoupata Yesu ndiye ameudhamini. Kama hajaudhamini, kama hajaruhusu, kama mweka dhamana, haujaupata. Ameahidi kukuweka huru, ameahidi kukufungua, ameahidi kukuweka huru, lakini ile kukufungua, kukata kamba, kukata vifungo, hivi vitu vyote they don't come just by the way, zimedhaminiwa. Kuna mdhamana umewekwa ili uweze kuvipata, kwa sababu wewe mwenyewe ulishakosa kuaminika mbele za Mungu. Pasipo Yesu hauaminiki tena. Haleluya. Usisahau nilikwambia kuna zile sehemu mbili. Haleluya. Kuna zile pande mbili. Kuna huu upande hapa kuna ibilisi, kuna maisha, kuna jehanamu. Hapa kuna Yesu, kuna maisha, kuna mbinguni. Hayo hivi hivi hivi, hayo ndio hivyo. Hapa kuna ibilisi, kuna maisha. Maisha humu kuna vitu, kuna magari, kuna majumba, kuna kuoa, kuna kuolewa, kuna kufanya vitu vyote. Na mwisho wake. Kwa hiyo kanuni inayo apply hapa, usije ukadanganywa na hivi vitu. Hivi vitu hivi, hivi vitu hivi, hivi vitu hivi, maisha haya. Wote mnaweza mkaonekana kama mnaishi vizuri, mna gari, mna nyumba, wote labda mmeoa au mmefanya ni vitu vyote vile, lakini kanuni zina underlying principles, zile kanuni zinazo operate kwenye maisha yenu zinatofautiana, lazima uziheshimu. Usichukue kanuni zinazoendesha maisha kwenye ule upande ukataka kuziweka huku. Chukua za huku zitakufaa. Haleluya. Mpigie mdhamini wetu makofi mengi. Nataka nikwambie hata kuja kwako leo kwenye ibada au unatusikiliza ibada popote ulipo, ni kwa sababu ibada hii imedhaminiwa. Haleluya. Imedhaminiwa, imedhaminiwa, haijakuijia bure. Yuko aliyedhamini hii ibada, yuko aliyetoa dhamana kwamba ibada hii ifanyike leo mahali hapa. Kama sio kwa hiyo dhamana, hakuna ambaye angekuwa hapa sasa. Haleluya. Hata hili kanisa kuwepo hapa kwa sababu limedhaminiwa kuwepo mahali hapa. Kama sio ile dhamana, ili jengo lisingekuwepo mahali hapa, pangekuwepo na kitu kingine. Pigie makofi huyu mdhamini wetu Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maisha yetu yako katika huo mfumo. Na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia, nataka nikuonyeshe vitu vichache alafu utanielewa nilichokuwa nakisema. Angalia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 43. Kitabu cha Mwanzo sura ya 43, nikusomee ule mstari wa 8, sura ya 43, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 43. Kitabu cha Mwanzo sura ya 43, nikusomee Okay, sura ya 43. Lakini naomba nikusomee kwanza sura ya 42 mstari ule wa 36 hadi wa 38 ili twende kwa mtiririko mzuri. 36 ile 42 kitabu cha Mwanzo mstari wa 36 hadi wa 48 hadi wa 38 anasema, Yakobo baba yao akawaambia, mmeniondolea watoto wangu, Yusufu hayuko wala Simeoni hayuko, na Benyamini mnataka kumchukua, naye mambo hayo yote yamenipata mimi. Asema Rubeni akamwambia babaye akasema, waue wanangu wawili, nisipomrudisha kwako, mtie katika mikono yangu, nami nitamrudisha kwako. Mstari wa 38 akasema, mwanangu hatashuka pamoja nanyi, maana nduguye amekufa, naye amesalia peke yake. Mabaya yakimpata katika njia mtakayoiendea, ndipo mtakaposhusha mvi zangu kwa sikitiko mpaka kaburini. Huyu Benyamini alikuwa anahitajika kwenda Misri kwa sababu alikuwa amehitajika na yule mkuu wa Misri wakati huo ni Yusufu, lakini ndugu zake walikuwa hawajamjua. Akasema, mleteni yule mdogo wenu mliyeniambia yupo. Kwa hiyo kama hamjaja naye wakati mwingine mkirudi huko hamtauona uso wangu. Na ili kuhakikisha kwamba wale watu wanarudi, akabaki na Simeoni. Simeoni akabaki kule kuhakikisha kwamba anarudi. Alibaki kama dhamana, lakini haikuwa na dhamana yenye nguvu sana. Sasa wanapofika huku wanamtaka Benyamini, baba yao anakataa. Rubeni anainuka anataka kumdhamini. Anataka kumdhamini, anaambia kwamba baba, nipe mimi huyu, asiporudi watoto wangu wawili chukua uwe. Anaweka dhamana hiyo Rubeni, lakini bado Yakobo anakataa. Angalia mstari wa 13 na 16. Anasema ule mstari wa 13 anasemaje? Anasema kwamba mtwaeni na ndugu yenu muondoke na kurudi kwa mtu yule. Hii mstari okay, hiyo ni 43. Sasa baada ya Rubeni kujaribu kutoa dhamana ikashindikana, unakuja sura ya 43, Yuda anaenda kutoa dhamana. Hebu angalia dhamana wa Yuda. Yuda ni ile sura ya 43 mstari ule wa 8, 43 mstari wa 8. Biblia inasema Yuda akamwambia Israeli babaye, mpeleke kijana pamoja nami mpeleke kijana pamoja nami tuondoke twende zetu ili tupate kuishi, wala tusife sisi na wewe na watoto wetu. Mimi nitakuwa mdhamini, mimi nitakuwa mdhamini wake, atoke mkononi mwangu. Mtake, asema mtake mkononi mwangu. Nisipomleta tena kwako na kumuweka mbele yako, nitakuwa mwenye hatia mbele yako daima. Huyu ni Yuda anaweka mdhamana. Kumbuka ndugu yake pale mdhamana wake umeshindwa. Mstari ule wa 13. Mstari wa 13 anasema mtwaeni ndugu yenu muondoke na kurudi kwa mtu yule. Mungu Mwenyezi na awape rehema usoni pa yule mtu, ili awafunulie ndugu yenu huyo mwingine na Benyamini, nami nikifiwa na watoto wangu nimefiwa. Haleluya. Anafanya nini? Yuda, kwa Rubeni alikataa mdhamana wake, lakini kwa Yuda mdhamana wake unakubalika. Pamoja na mambo mengine yaliyokuwepo, lakini Rubeni alikuwa na mgogoro na baba yake kwa sababu alikipanda kitanda cha baba yake. Alitembea na moja ya wake wa baba zake. Ukienda wakati anawapa baraka anayataja hayo mambo kwenye ile sura ya 49. Anasema sasa tayari huyu mtu alikuwa haaminiki, kwa hiyo udhamini wake ukakataliwa. Lakini Yuda anaposimama wala hakutoa watoto wake wawili wachinjwe, yeye alitoa tu kwamba mimi nipe, asiporudi utanihoji mimi. Hakusema chukua watoto wangu uwe. Wakati mwingine usipo kama hauaminiki, hatuweke gari, watu watasema hii gari inawezekana kaiba. Hatuweke nyumba, watu watasema kama wewe mwenyewe hauaminiki kwa vitendo vyako, kwa maisha yako, kwa maneno yako, umepoteza ile trust, umepoteza kuaminika. Kwa kuaminika ni kitu cha muhimu sana. Na maisha haya yamejaa kudhamini na kudhaminiwa. Ukireview maisha yako ya kawaida kila siku, kuna wakati unaenda huko kwenye biashara, mtu anakupa mzigo, unaenda unauza, unamletea fedha kwa sababu amekuamini. Kwa hiyo ile trust wanaita social capital. Kuna kwenye masuala ya biashara na mahusiano, social capital mojawapo ya faida zake ni unapokuwa unaaminika na jamii, Inakuwa ni capital, yani ni mtaji fulani unao ambao unaweza ukakupresenti, unaweza ukauweka tu, hauna kitu kingine, lakini unaaminika, ikachukuliwa kiasi fulani kwa sababu ya kuaminika kwako. Sasa huyu Ruben kwa sababu ya matendo yake alishindwa kukubalika, udhamini wake ukakosa nguvu, lakini udhamini wa Yuda ukapata nguvu, na yule Benyamini akaondoka, wakaenda Misri. Haleluya. Kwa hiyo mdhamini lazima aaminike, na ndiyo maana ili kumpata huyu mdhamini kwa agano lililo bora zaidi, Mungu kwa wanadamu huku, wanadamu hawa wenye waliotokana na mbegu ile mbegu iliyoshindwa ile, hakupatikana. Ikabidi Mungu abuni Adamu wa pili ambaye alikuwa anaweza kuaminika, na alipojaribiwa na Ibilisi akashinda, alipofanya hivi akashinda, alipitia yale majaribu yote akashinda, kabla ya kwenda msalabani kudhamini, kufanya ile kazi ya dhamana. Kama angeshindwa kule jangwani, asingepewa ile nafasi ya pale Calvary kwenda kudhamini agano jipya. Kama angeshindwa alipojaribiwa kwa nafasi mbalimbali ambazo alikutana na Ibilisi akamjaribu kwa hiki na kwa kile kwa kile. Biblia inatuambia katika mambo yote alijaribiwa sawa sawa na sisi, maanake alijaribiwa huku, alijaribiwa kwenye fedha, alijaribiwa kwenye uzinzi, alijaribiwa kwenye kila eneo akashinda. Kwa hiyo baada ya kuwa amefaulu, sasa huyu anaaminika hata kwenda kutoa dhamana kubwa namna hiyo. Mpigie makofi huyu mdhamini tuliye naye. Haleluya, haleluya. Na Biblia inaonya sana kuhusu mambo ya midhamana. Inaonya kwa sababu midhamana ina hatari zake. Kitabu cha Mithali, ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mithali sura ile ya 6. Naomba ufungue nami kitabu cha Mithali sura ile ya 6, nikuonyeshe kipengele fulani pale muhimu sana. Sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepana mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Asema sasa, mwanangu, fanya hivi ukajiokoe, kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako. Nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Yaani hapa anaongelea swala la kudhamini kama ni swala sensitive. Unapojiingiza kwenda kudhamini mtu, lazima uwe umejihoji vya kutosha, lakini vinginevyo unakuwa umeingia kwenye mtego ambao unaweza ukaharibu maisha yako, unaweza ukaharibu karia yako, unaweza ukaharibu mahusiano yako fulani, unaweza ukaharibu ndoto zako kwa sababu ya kudhamini. Niliwahi kukutana na mtu mmoja amedhamini mtu, alafu amedhamini kwa nyumba yake. Nyumba yake ameweka, yule ni rafiki yake, hii. Basi akaweka rehani pale nyumba yake. Rafiki akachukua hela kwenye taasisi moja ya fedha. Alipochukua zile fedha tu, kitu kilichofuata tu baada ya mwezi atakiwa aanze kulipa madeni, namba yake haipatikani. Aliahidi ile fedha alikuwa anafanya uwekezaji sehemu fulani, kumbe alikuwa na mradi mwingine ambao huyu haujui, ambako kule ndiko alikuwa anapeleka fedha, na huku ameshakata na mawasiliano. Ile taasisi ya fedha inaanza kumtafuta, hapatikani. Wanaenda kwa mdhamini. Mdhamini njoo, huyu tutafutie huyu mtu. Kila kipita hivi, kila kipita hakuna. Mdhamini vipi? Tutafutie huyu. Basi tunachukua, tunakuja, tunakamata ile nyumba yake. Si uliweka hii dhamana? Ile nyumba inakamata. Na humo ndani kuna mke, kuna watoto, kuna ndugu na jamaa, na maisha ndipo yanapoendelea pale. Imeshapigwa kwamba hii inauzwa kwa mnada kwa sababu ya kulipa deni. Yule mtu anaanza kuhangaika, anaenda huko, anaenda kule. Lakini kumbe ni kwa sababu kwa njia ya kudhamini alimdhamini mtu ambaye alikuwa hajamjua vya kutosha. Hajamjua vya kutosha. Kwa hiyo uwe makini na watu unaposimama mahali kusema namdhamini huyu. Tunaelewana jamani? Hapa huyu Mithali, huyu mwandishi wa Mithali anasema kama umefanya hilo jambo, hebu fanya mpango wako wa kuwithdraw, usije Ukajikuta kwenye matata kwa sababu ya udhamini. Maana yake ni nini? Kudhamini ni riski. Kudhamini ni kitu cha hatari, sio kitu chepesi. Lazima uwe tayari kukabiliana na hizo gharama au hatari ambazo zinaweza zikainuka kwa sababu ya udhamini ambao umeufanya kwa mtu fulani. Angalia ile hiyo hiyo anasema kitabu sura ya 11 mstari wa 5, anasema kwamba haki yake mtu mkamilifu itamuongoza njia yake, bali mtu muovu ataanguka kwa uovu wake. Mtu muovu ataanguka kwa uovu wake. Kwa hiyo tuwe makini sana, usije ukaanguka kwa sababu ya kwenda kumdhamini mtu fulani. Jihoji mara mbili mbili, mara tatu, uwe na uhakika kwamba ninapomdhamini huyu mtu ninadhamini mtu mwenye uhakika. Au kama umeamua basi kwamba lolote liwalo liwalo basi naliwe, mimi nadhamini tu, hata kama akikimbia basi mimi nitachukua. Ukienda tena kwa staili hiyo, basi unakuwa umejiweka kwamba umeamua. Haleluya, umeamua. Mwambie jirani yako, angalia, uwe makini, uwe makini. Mwambie uwe makini. Kwa hiyo watu wanakopeshana kopeshana huko, wanakopeshana. Kuna vitu vinaitwa vikoba, kuna vitu vinaitwa wanaita nini? Wanaita kamua, sio wanafanyaje? Kausha damu. Vitu vya hatari sana. Unaenda kwenye dhamana za kausha damu, hatari kweli kweli. Tu mmoja juzi akaniambia, yeye alienda kwenye mtandao sasa kaenda kule, kuna watu au kausha damu wako huko wanakopesha, kakopa kiasi fulani. Anambia na baada ya siku 6 unalipa kwa riba ya asilimia kama 30. Usipolipa siku ya 6 tu, afu wale ni wahuni. Sasa siku ya 6 hajalipa. Siku ya 7 bwana hivi vipi? Wale ni wahuni, wakaingia kwenye Google account yake kule, wakachukua namba za watu wake, wakaenda huko wakachukua na picha zake, yani wakafanya vurugu, wamemfanyia vurugu kwenye mtandao, wamefanya vurugu za hatari. Shilingi 200,000 tu. Simu zimepigwa kwa ndugu zake, kwa jamaa zake huku, na picha zinapelekwa, huyu ni muhuni, huyu ni mwizi, huyu ni nini. Haleluya. Na vitambulisho vyake ameshawapelekea wale wahuni kule kwenye mtandao, amewapa. Mwambie tupe na kitambulisho chako. Kwa hiyo dhamana yake ameweka kitambulisho. Alafu sasa ni wahuni. Kwa hiyo wanapeleka huku, wanapeleka huku, kakimbia polisi, kaenda nini, wakamsaidia namna ya kublock wale watu wasiendelee kufanya ule uhuni. Lakini sasa nilikuwa naongea naye jana, si juzi, ananiambia sasa sijui wanaendelea kiasi gani. Maana sasa hapa wametuma na kazini kwangu, wametuma na huo uhuni wameuleta mpaka hivi, wamepeleka mpaka vile. Kwa hiyo yani hana raha. Basi inabidi sasa najua amefanya makosa. Sasa mimi lakini sasa ukikutana mtu kama hivyo, ikabidi nianze kumtia moyo, kumtia moyo, kumjenga, kumpeleka hivi, Roho Mtakatifu anisaidia angalau. Lakini moyoni mwangu najua umekosea. Tena nilishakuzuia makosa kama ila sikumwambia. Nilishakuzuia kile sikumwambia. Kama na mimi nikianza kupiga anaweza akaharibika zaidi. Kwa hiyo nikampoza, nikampoza, nikamtia moyo, nikamtia, nikamwombea, kumjenga tu, kumjenga akatulia vizuri, na basi nikamwambia Mungu atakusaidia, lakini usirudie. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo na wewe kama uko mahali hapo, uko kwenye hiyo vitu hiyo ya kausha damu hiyo, acha. Maana wakati mwingine watu hawako aware kwamba Yesu amedhamini maisha yao, amedhamini taaluma zao, amedhamini kazi zao, amedhamini masomo yao, amedhamini biashara zao, amedhamini watoto wao. Hawana hiyo uhakika kwamba maisha yako yametiwa muhuri. Tunaposema wametiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, anasema afu pale chini anasema kwamba ambaye ni arabuni ya urithi wetu, anasema ni garanta. Hiyo ni yani ni surety. Huyu ni mdhamini ambaye unaponyenyekea chini yake ana uwezo wa kuhakikisha kwamba haupati madhara. Acha. Unajua watu hawajui God of last minute. Anaona dakika zinakwisha kibinadamu, anaona sasa hapa itakuwaje, hapa kuna aibu inakuja. Hiyo aibu wewe fiche ndani ya Yesu. Ingia ndani ya Yesu, endelea kumlilia. Usikurupuke kwenda kutafuta wadhamini wengine kama hao ambao wanakuja kukuvuruga zaidi ulipokuwa unatafuta relief. Haleluya. Haleluya. Unanielewa? Haujui kwamba maisha yako yamedhaminiwa. Unayemdhamini ambaye anakuwezesha kumove around, Anakuwezesha kufanya biashara, anakuwezesha kuwa kwenye hiyo ndoa. Ndoa yako imedhaminiwa, kazi yako imedhaminiwa, biashara yako imedhaminiwa. Kwa hiyo mdhamini yule anayeweka dhamini ana take responsibility, security inachoita, yani katika mazingira hayo yote. Sasa tunachokosa ni ile imani ya kwamba Yesu amenidhamini, niko chini ya udhamini, niko chini ya udhamini. Na kila kinachokupata is not up to you, ni juu ya aliyedhamini. Unanielewa? Ni juu ya yule aliyedhamini. Hata kama ndoa yako inavurugika, ni juu ya yule aliyeidhamini. Huyu ndiye wa kumkamata, huyu ndiye wa kumlilia, huyu ndiye wa kumpigia magoti, wa kuhakikisha kwamba anaingilia kati. Sasa mara nyingi hatuendi na hiyo imani. Hatuna imani kwamba nimedhaminiwa, maisha yangu yamedhaminiwa, uhai wangu umedhaminiwa, wakikutisha watakuua. Unajua uhai wangu umedhaminiwa. Siishi tu kwa sababu ninaishi tu, nimedhaminiwa mpaka mdhamini wangu aidhinishe. Lakini kama hajaidhinisha, hapa hakijatokea chochote kilicho kinyume naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama umepewa kazi ya Mungu, umedhaminiwa na Mungu. Mungu ndiye amekudhamini, isipokuwa kama umejipa wewe mwenyewe. Sasa kinachotokea ni yale mahusiano yetu mabaya na mdhamini wetu. Mahusiano mabaya ulionayo na mdhamini wako huyu Yesu huyu ndio anakuhangaisha hangaisha, una running here and there, yani akili zinawanda wanda. You are not ready to fix your eyes, to fix your heart, to fix your feeling, to fix your attitude, to fix your whatever kwa huyu mdhamini. Anasema neno la Kiingereza analotumia kwenye King James, anatumia neno sure. Sure. Anasema make sure, the one who makes sure. The one who makes sure, anayehakikisha. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Piga makofi kwa huyo mdhamini wetu, mdhamini wa maisha yetu, mdhamini wa kazi zetu. Yesu ni mdhamini. Na Biblia inasema kwamba ahadi zote za Mungu katika yeye ni ndio, hakuna iliyo hapana. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza, nimalizie na hapo. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 20, mstari wa 19 hadi wa 22. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 22, 22. Biblia inasema mstari wa 20 mpaka 22. Okay. Taanza kusoma 19. Anasema maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Akatupa arabuni, garanta, akatupa hakikisho ndani ya mioyo yetu, akatutia muhuri. Anakutia muhuri. Anapokutia muhuri huu ni kwamba wewe, nimehakikisha usalama wako, nimehakikisha future yako, nimehakikisha kazi yako, nimehakikisha. Asema ahadi zote za Mungu katika yeye ni ndio. Lakini mara nyingi tunaona ahadi hizi za Mungu sio. Ahadi ya kukuponya unaona sio. Ahadi ya kukufungua na kukuweka huru unaona sio. Ahadi ya kukubariki unaona sio. Ahadi ya kukuinua unaona sio. Ahadi ya kukutetea unaona sio. Ahadi ya kukupigania unaona sio. Ahadi ya kukujenga unaona sio. Hivi tunavisikia tu, lakini kwenye kichwa chako na maisha yako una taratibu zako zingine zinaendelea. Hauathiriwi na ahadi za Mungu mpaka urudi kuathiriwa.
Ruhusu ahadi za Mungu zikuathiri, ziathiri maisha yako, ziathiri thinking yako, namna yako ya kufikiri, namna yako ya uathiriwe. Ruhusu uathiriwe na ahadi za Mungu, kwa sababu ahadi zote za Mungu katika yeye ni ndio. Kila ambacho Mungu amekuahidi, sitakuacha. Amekuahidi sitakuacha, nitakuwa pamoja nawe utokapo na uingiapo. Amekuahidi. Sasa ujue kwamba hizi ahadi zote ni ndio, they are not promise in vain, haziko tu hewani tu. Na huyu sasa ametudhamini ili hizo ahadi zote ziweze kufanya nini? Ziweze kutimia. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko tayari kumwamini Mungu kwa kiwango hicho? Uko tayari kumwamini kama mdhamini wako? Angalia, unapokuwa kwa mfano umeenda shule, unatafuta mtu wa kudhamini masomo yako. Huwezi wewe mwenyewe unatafuta. Okay, unapata sponsor. Sponsor. Ili neno mdhamini kulingana na field na area linaweza likawa na majina maneno tofauti tofauti, lakini activity inabaki kuwa ni in principle ni ile ile, kuhakikisha kwamba mambo fulani yatakaa sawa, yatafanikiwa, hakuna kitakachoharibika. Kwa hiyo unatafuta masomo, unapata sponsor. Huyu anadhamini masomo yako. Anasema okay, anasema atadhamini nini? Anasema huyu tutadhamini tuition fee, tutadhamini ile ada, tutadhamini food allowance, ile hiyo meal allowance tutatoa, labda housing allowance tutatoa, stationery tutatoa, tutatoa traveling allowance unapo kama kuna unataka kusafiri kwa ajili ya masomo tutahakikisha, lakini tutatoa pia na nauli kama unasafiri kutoka hapa kwenda nchi nyingine tutalipa hiyo nauli. Kwa hiyo wana ile cover inaeleza details za kwamba tutakava hiki, tutakava hiki, tutakava hiki, tutakava hiki, tutakava hiki, tutakava hiki, tutakava hiki. Kwa hiyo basi unaenda kusoma ukiwa na hiyo assurance umeipata kwa mdhamini wako, anaanza kulipa. Sasa huko kwenye masomo unapata changamoto labda ya kiafya. Mdhamini wako ameshatoa hakikisho la kwamba ana cover medical issues ziko hapo. Na bima labda ameahidi kukupa au ameshakupa. Lakini unapata hiyo shida hiyo, badala ya kuangalia mdhamini wako akulipie, unaanza kuhangaika huko kwingine, unahangaika huko kwingine, unahangaika huko kwingine. Jamani nipatieni hela naumwa. Watu wakaangalia, wanaangalia nani yako? Mbona mdhamini wako amesema atakava hiki? Kwani bwana yuko mbali, nikimpigia hasikii na nini? Mimi sasa mambo yangu huku ya haraka haraka na nini? Ng'ang'ana kwa yule mdhamini, vitu vivyo ndivyo vilivyo. Maana yake kila unapopata nani, unaenda kwa mdhamini wako, unaenda kwa mdhamini wako, unaenda kwa mdhamini wako, unaenda kwa mdhamini wako. Unanielewa ninachokuambia? Unanielewa ninachokuambia? Umeokoka huko ndani. Yesu ndiye mdhamini wako, mdhamini wa maisha yako. Amedhamini ahadi zote za Mungu kwa sababu umeingia mkataba. Na kwa bahati mbaya sisi tulikuwa kwenye huu mkataba, kwa kweli mchango wetu ulikuwa ni zero. Ulikuwa ni zero. Kwa hiyo yeye akafanya mambo yote na nini, na sisi akatuweka kwenye nafasi sasa bwana, sasa wewe mchango wako ni kusema ndio. Wewe mchango wako ni kusema ndio. Ndio mchango pekee tuliopewa hapa. Msema ndio kwenye zile, sema ndio. Kwa sababu bila ndio yako hujaingia kwenye mkataba. Na bila ndio yako hakuna execution ya mkataba itakayoendelea kwenye maisha yako. Unahitaji kusema ndio, unahitaji kusema ndio kwenye zile ahadi yake, unahitaji kusema ndio hivyo. Kwa hiyo ufuatilie ahadi za Mungu kwa sababu zimedhaminiwa na dhamana yake iliyotolewa ni kubwa sana kwako na kwangu na kwa kila mtu. Tuache kuhangaika huku na kule, maisha yetu yamehakikishwa, ulinzi wako umehakikishwa katika jina la Yesu. Haleluya. Piga makofi kwa huyo mdhamini wetu Yesu Kristo. Sasa unaweza ukaona kwamba ni kwa nini umwamini Yesu. Hebu nimalizie na hii Zaburi ya 119 mstari wa 122. Zaburi ya 119. Kuna huyu mtu alikuwa na, nilipoona hii nikasema huyu alikuwa na, alijua hii siri. Zaburi ya 119 mstari wa 122. 122. Biblia inasemaje? Anasema kwamba uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Haleluya. Anamwambia huyu ni mzaburi, ni sala yake. Anasema uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Huyu ni mtumishi wa Mungu, anaomba Mungu awe mdhamini wa maisha yake. Hili ni agano la kale. Haleluya.
Wewe kwenye Agano Jipya wala sio kwamba unaomba. Wewe ukishasema ndio, tayari ule mkataba Yesu automatically anafanyika kuwa mdhamini wako. Cha msingi ni wewe kutambua kwamba unamdhamini. Maana kama hautambui kwamba umedhaminiwa, basi hautaweza kufanya madai, hautaweza kudai chochote. Kwa hiyo utakosa hizo haki zako. Na haki yote inatakiwa kudaiwa. Kwa hiyo kama hujaidai basi unaweza ukaikosa. Kwa hiyo anasema kwamba uwe mdhamini wa mtumishi wako. Kuna mtumishi wa Mungu mahali hapa? Hale, nataka kuona mkono wa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Yes, asante sana. Sasa mtu akiuliza kuna mtumishi wa Mungu mahali hapa, usione uvivu kunyanyua. Unanielewa? Kwa sababu unajua unaweza hilo swali linaweza likawa limeulizwa, kuna kitu Mungu anaachilia. Wewe ukakaa tu kama kawaida tu. Kama kawaida yako tu, basi unakosa kile kitu. Haleluya. Na mimi sirudii hilo swali ili kama umekosa ukose mazima. Haleluya. Kuna watumishi wa Mungu mahali hapa. Hebu nyosha mkono wako mtumishi wa Mungu. Piga makofi kwa ajili yako. Sasa sikia, mtumishi wa Mungu mwenzetu, mwandishi wa hiyo Zaburi anasema, anamwambia Mungu awe mtumishi wa ili apate mema. Mungu anapokudhamini, anakudhamini upate mema. Anakudhamini upate mema. Can be your prayer. Inaweza ikawa ni sala yako pia. Inaweza ikawa ni ombi lako. Bwana unidhamini nipate mema ya siku ya leo, nipate mema ya wiki hii, nipate mema ya mwezi huu. Unidhamini nipate mema kwenye biashara yangu, unidhamini nipate mema kwenye kazi yangu, unidhamini nipate mema nyumbani kwangu. Maana ule mdhamana wake upate mema, anakudhamini upate mema. Lakini anasema kwamba wenye kiburi wasije wakanionea. Manake huu udhamini unahakikisha kupata mema, lakini pia unazuia mabaya. Haleluya. Unidhamini nipate mema, maana yake pia ni kwamba unidhamini nisipate mabaya. Unidhamini nipate mema, unidhamini nisipate mabaya. Nipate mema kwenye nyumba yangu, nipate mema kwenye kazi yangu, nipate mema kwenye biashara. Unidhamini nipate mema yale uliyoyakusudia, kwa sababu wewe Mungu ni Mungu mwema. Unidhamini, utudhamini kama familia, udhamini kazi yetu, udhamini kanisa, udhamini huduma yangu, udhamini utumishi wangu, unidhamini nipate mema uliyoyakusudia. Haleluya, haleluya. Uko tayari kumwomba Mungu akudhamini? Uko tayari kutambua udhamini wake kwenye maisha yako? Haleluya. Unamwambia tu, mwambie tayari ni mdhamini. Tayari ni mdhamini. Lakini mkumbushe. Mungu anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Asema sehemu nyingine anasema toeni hoja zenu zenye nguvu. Toeni hoja zenu zenye nguvu. Anasema nikumbushe. Asa Mungu akakumbuka. Kwa hiyo hivi vitu vyote Biblia inasema Mungu anajua mahitaji yetu, anajua kila kitu, lakini Mungu ameweka formula. Mungu ni wa taratibu, Mungu ni wa protocol, order. Ameshaweka utaratibu kwamba lazima uombe. Kuomba. Kwa hiyo ukimuomba ile component ya udhamini ifanye kazi, itafanya kazi. Na ukifuatilia utaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Haleluya. Mpigie Mungu ambaye ni mdhamini wetu, Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamuomba, tunamwambia Mungu unidhamini, unidhamini, unidhamini. Una mpango wa kunijenga, naomba udhamini ujenzi wako. Una mpango wa kunipanda, naomba udhamini kile unachotaka kukipanda. Kwa sababu siaminiki au kwa sababu sikidhi vigezo, lakini Mungu ninajua wewe unasimama kama mdhamini mahali pale ambapo mimi si qualify, mahali pale ambapo mimi mwenyewe siwezi kuaminika kwenye ulimwengu wa roho, lakini Bwana ukinidhamini nitapata, ukinidhamini nitapata mema, ukinidhamini nitapata kazi, ukinidhamini nitapata biashara, ukinidhamini nitapata faida, ukinidhamini kwenye hii kazi ninajua promotion inakuja. Kwa hiyo ukinidhamini ninajua kwamba Mungu mipenyo itatokea. Ukinidhamini kwenye hii biashara faida inakuja. Ukinidhamini kwenye ndoa yangu najua furaha na amani inakuja. Mungu uwe mdhamini wangu, uwe mdhamini wa watoto wangu, udhamini masomo yao, dhamini performance yao, Dhamini utendaji, udhamini, dhamini, dhamini, dhamini. Ukiomba hivyo na kuomba hivyo na kuomba hivyo, una relax, unagundua kwamba sasa, na ndio inayokuja kwamba ile sasa neema zinazidi kufanya kazi, rehema za Mungu zinazidi kufanya kazi, unazidi kuona una qualify sehemu ambazo hauqualify, unazidi kuona kibali kinafanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi mbona mimi kama sistahili hivi, lakini kumbe umewekewa dhamana, umewekewa dhamana. Mdhamini pale ameshaingilia kwenye ulimwengu wa roho, amekudhamini. Na kama kwa sababu ya kutokukaa naye vizuri, you are limited nyumbani kwako tu. Sasa akudhamini hata kwenye mtaa wako, akudhamini kwenye kijiji chako, akudhamini kwenye mji wako, akudhamini kwenye nchi yako, akudhamini kimataifa. Wewe tukasema nidhamini Afrika Mashariki, udhamini wako upeleke Afrika, upeleke na Ulaya. Unidhamini, anapokudhamini mpaka Ulaya, watu wa Ulaya wanakubali kazi zako, wanakubali kipawa chako, wanakubali kile ambacho unakifanya. Unapotoa hoja au kazi yako inaona, anapokudhamini Amerika, anapokudhamini Asia, kule kote anapoweka mdhamana, maana yake kama kuna mapungufu ana take care. Watu wanapoona hivi wanakubali, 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 wanakubali. Haleluya! Pe makofi huyo ambaye ni mdhamini wa ajabu wa maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukitembea naye kama kuhani ambaye anadhamini mambo yetu, tunapata utulivu, tunapata utulivu. Ile mahangaiko, ile kujisumbua, ile kujihangaisha hivi na inaisha, kwa sababu tuna relax kwake kama mdhamini. Unasurrender kwake, unasema Bwana, mimi hapa siwezi, mimi mwenyewe siwezi, nahitaji udhamini wako. Anatia mkono wake pale, nahitaji udhamini wako, anatia mkono wake, anatia mkono wake, anatia mkono wake, anatia mkono wake, anatia kibali chake, anatia neema zake, anatia rehema zake, anaweka msamaha, anaweka, yani kuna ingredients ni nyingi anazotakiwa kuweka kwenye maisha yetu ili tuweze kuona ile functioning ambayo iko proper and comprehensive, ambayo iko kamilifu kabisa, inatenda kazi na maisha yetu yanakuwa ni testimony, yanakuwa ni ushuhuda. Shuhuda ni asubuhi, ushuhuda ni mchana, ushuhuda ni jioni. Watu wakiona hivyo wanaona huyu sio yeye, wanaona kabisa kuna zaidi, kuna zaidi, kuna zaidi kwenye maisha yako, kuna zaidi, kuna lazima hiyo kitu ionekane. Na hapo ndipo udhamini unapokuwa unafanya kazi. Haleluya. Watu wanaona unafanya biashara, tunaona huu ukuaji huu sio wa kawaida, sio wa akili ya kawaida. Hata hiyo akili yako hii inapopata udhamini inaweza ikafanya kazi vizuri zaidi. Akili yako, maarifa yako, ujuzi wako, kipawa chako, vitu vile vilivyoko ndani vinaweza vikafanya kazi vizuri, vilivyofungiwa vinaweza vikafunguliwa kwa sababu amedhamini, amedhamini, amedhamini. Na wewe huko anachotaka kwake ni kusurrender, ni kujiachilia kwake, ni kunyenyekea kwake, ni kujiweka chini ya mkono wake wenye nguvu. Unaendelea, unaendelea, na anapoona moyoni mwako anaona hauna mdhamini mwingine, hauna udhamini wa sura yako. Wengine sura zao ndo wanazozidhamini, wengine vipawa, wengine wamegeuza vipawa vyao ndo wamevifanya kama mdhamini. Yaani anaomba kazi, anacheki vile kipawa chake au anacheki CV yake, anaifanya CV yake kuwa ndo mdhamini wake. Sasa hapo wewe umeshapoteza, umeshapoteza. Hata kama hiyo CV ni nzuri sana, ni Mungu amekupa hiyo CV. Hebu endelea kusurrender kwa yule ambaye anatengeneza hiyo CV, maana akiondoa harufu yake humo ndani inaweza ikawa ni nzuri sana, lakini watu wakiiona haiwavutii. Unanielewa ninachosema? Inaweza ikawa iko vizuri sana, lakini ikionekana haivuti, haisemi, kwa sababu Mungu ameondoa ile roho yake ndani ya hiyo CV yako. Kwa hiyo endelea kusurrender kwenye udhamini wake. Unapoendelea kuona kwamba siwezi, lakini yeye ananiwezesha. Sitoshi, lakini yeye ananifanya nitoshe. Oh, sifiki, lakini yeye ananifikisha. Sifanyi hivi. Unaendelea kumpa hiyo nafasi, unaendelea kumpa hiyo nafasi, Yesu ataendelea kutukuka na maisha yako yataendelea kuwa tofauti, yatakuwa na ladha tofauti, yatakuwa na shuhuda, yatakuwa na furaha, yatakuwa na amani. Hata kama unapita kwenye changamoto, bado umefunikwa na mdhamini wako, unajua I will make it, I will make it, I will make it. Yaani kuna namna fulani ya uhakika uko ndani yako kwamba sitakwisha, Hawatanimaliza, nitatoka, nitatoboa, nitashinda, nitafika pale, nitaenda, pango yangu itatimia, hata kama nimewekwa chini leo, lakini naye anayedhamini ukuu wangu, anayedhamini future yangu, amedhamini kesho yangu, amedhamini kazi yangu, amedhamini kipawa changu, amedhamini maono yangu, amedhamini mipango yangu, amedhamini taratibu zangu, amedhamini mbinu nilizo nazo, zimedhaminiwa. Yule mdhamini atahakikisha ukamilifu, atahakikisha utimilifu, atahakikisha uwezeshaji, atahakikisha yote, atahakikisha yote, atahakikisha yote. Hali inayoendelea haitakuvunja moyo, haitakukalisha. Unajua ya kwamba ninaye mdhamini ambaye anafanya kazi zake kwa majira yake, kwa wakati wake. Udhamini wake utakapoinuka, mambo yangu yatakaa sawa sawa. Haleluya! Unaweza ukamfurahia Yesu kama mdhamini wa maisha yako. Unaweza ukamtambua kama mdhamini wa kazi yako. Unaweza ukamtambua kama mdhamini wa biashara yako. Unaweza ukamtambua kama mdhamini wa ndoa yako. Yes, na kama ndiye mdhamini, manake nothing will go wrong. Hata kama unaona vitu vyote, yani dalili zote za something is going wrong, you have to refuse. Lazima ukatae kwamba hakuna kitakachoenda vibaya, kwa sababu ninajua anayedhamini ndoa yangu, ninajua anayedhamini kazi yangu, ninajua anayedhamini kampuni yangu, ninajua anayedhamini huduma yangu, ninajua anayedhamini kanisa langu, ninajua anayetudhamini kama familia, kama kanisa. Tunajua anayetudhamini ni wa haki, ni wa kweli, hawezi kututosa. Haleluya! Nasema hawezi kukutosa huyu. Ana uhakika, habadiliki, anabadilisha. Kwa hiyo Yesu ni mdhamini wa aina hiyo. Kudhamini ni riski, lakini alikuwa tayari kuchukua hizo riski zote kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kudhamini ni riski. Nadhamini hawa watu hawa, lakini kwa upendo mkubwa amekuwa tayari kuchukua hizo riski, kuchukua hizo hatari zote na nini chochote kile akaweza kuweka. Na Mungu, tunamtukuza Mungu kama baba ambaye amemweka huyu kuwa mdhamini, lakini pia kuwa dhamana. Unanielewa? Ni mdhamini lakini pia ni dhamana yetu imewekwa pale. Biblia inasema ule mstari wa 25, hicho kitabu cha Waebrania sura ya 7, asema kwamba ambaye anatuombea, asema intercession, ana intercede, ana intercede, anatuombea. Huyu mdhamini anatuombea kwa Baba. Amekaa pale, damu yake inanena mema, damu yake inanena mema. Unapoiweka kwenye maisha yako inanena mema. Damu ya huyu mdhamini inanena mema kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya future yako. Huyu ni wa kuaminika na huyu si kigeugeu, ni udhamini wake, amedhamini, amedhamini kwisha. Haleluya! Pigie makofi huyu mdhamini wa ajabu. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Tunapomaliza mafundisho yetu ya siku ya leo, tunasema asante kwa mafunuo haya ya kwamba wewe ni mdhamini. Unadhamini ili tupate. Mzaburi anasema umdhamini mtumishi wako apate mema. Na sisi leo tunasema Bwana, tunakushukuru, tunaomba utudhamini. Hatujatumia nafasi yako ya udhamini kwa kiwango cha kutosha. Hatujaitumia kwa kiwango kinachotosha. Na kwa hiyo tumekuwa na wasiwasi sana. Tumekuwa na wasiwasi na future zetu, tumekuwa na wasiwasi na kesho, tuna wasiwasi na hiki itakuwaje, itakuwaje, maisha yetu yamekuwa yametawaliwa na itakuwaje, itakuwaje, kwa sababu we are not guaranteed. We not believe in your guarantee. Hiyo guarantee yako uliyoitoa, hiyo surety yako uliyoitoa, uhakikisho uliolitoa kwetu, mara nyingi hatulifanyii kazi. Lakini Mungu, ninaamini kwa mafundisho haya na kwa ufunuo huu, kila aliyesikia, kila aliyepokea neno hili hatabaki kama alivyo, bali Mungu naenda kumbadilisha, aanze kukutanguliza kama mdhamini wake. Anapoianza siku aseme, Yesu, nakukabidhi siku ya leo, unidhamini katika mipango yangu, udhamini kazi zangu, udhamini safari zangu, udhamini kwenda kwangu na kurudi kwangu, dhamini watoto wangu, dhamini mke wangu, dhamini mme wangu, dhamini kazi, dhamini biashara, dhamini safari, dhamini mipango, dhamini kanisa, dhamini kila kitu changu Bwana, kile inapoitwa leo, kile inapoitwa leo. Na udhamini wako ni wa haki na ni wa kweli, hauna mapungufu. Ninakutukuza Ninakusifu. Ninaomba Mungu ufunuo huu uweke kwenye moyo wa mtu fulani na ukalete mabadiliko kwenye maisha yake, ukaondoe hofu. Kitu cha kwanza kinachokuja ndani yako unapoingia kwenye hii imani ya Yesu kama mdhamini, unapata utulivu, unapata amani, mahangaiko yanakwisha, mahangaiko yanadiminish, yanaenda yanaisha, kwa sababu unaye anayekudhamini katika aspekti zote za mema kwenye maisha yako. You will never lose. Hautapoteza. Nataka nikuhakikishie, hautapoteza kwa sababu Yesu yuko na wewe. Uwe mwaminifu kwake. Ukiharibu, tengeneza na mdhamini wako mapema. Usiache unapunguzwa, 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 unapunguzwa mpaka unaisha kwa sababu ya kutokubali kusurrender. Rudi leo. Kama ulikuwa umekosea, unayo nafasi ya kurudi, unayo nafasi ya kutubu, unayo nafasi ya kutengeneza na mdhamini wako. Mwambie Yesu, narudi tena, niliharibu, nilikosa hiki na kile, kwa hiyo mambo yangu hayaendi kwa sababu hayana udhamini, lakini leo ninarudi kwako, naomba unidhamini tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mpe Bwana makofi mengi, mpigie Bwana Yesu makofi mengi, mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Asante Mungu, asante Yesu. Haleluya, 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 haleluya.